Hatuna shida na nyie, muko bandugu yetu, muko baba yetu, muko wazazi yetu, hatuna shida na nyie. Mujisikie huru kwenye mumetuona hapa, mujisikie huru, ni watoto wenu ni wamefika hapa. Tunaiwa kama wale wenda wazimu walifikaka hapa, walifanya mamitingi hapa. Oh, munaona wazalendo kuna vitu fulani ya mingi wanawatanganya kasi tusu barrière barrière. Basi sisi tuko na mabarrière ha? Tuko na barrière? Hapana. Si hatuna mabarrière. Ile wanakuyaka munaona tusa wanawakataza wandugu yenu watoto yenu kubatia tu roho mubaya, kubatia roho mubaya. Mulishaona mkongomana naingia Rwanda? Au walikuwa tafuta nini huko? Kuna deni yao? Ha? Mlishaona tunaingia Rwanda? Hapana. Wanakuya kutafuta nini huko?
Mali yetu.
Ha?
Mali yetu.
Ni mali yenu. Ndio. Sikia mkomprendre.
Tunasikia.
Tunasikia ule mjinga Vijembe anakuya huku tisu kaona ta nani hivi, mnaona wale mtu atakukataza kijingi, mtoto anakomalia hapa. Wewe unaona kijingi juu akatumbukake tu. Ha? Kijingi alishakufanya nini?
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Alishakufanya nini mkatoi hapa?
Hakuna.
Ha? Leo ukaribishe mtoto yako hapa, wanakuambia ukaribishe mtu mwanatoka Rwanda. Mali yako.
Karibu tena mashabiki wa media, tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kwa majina ni reporter Nelson katika muda wetu wa habari wa Goma TV. Mara kwa moja, kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya media Goma TV, kwa sasa tunakaribisha, endelea kusubscribe, like, comment ndani ya media Goma TV. Ukiwa unatusikiliza katika media hizi utaendelea kujua mengi zaidi. Kwa sasa leo kurasa za habari zetu tuko nazo ni mingi zaidi. Kwa sasa kabla nizungumze mengi, mashabiki mahali popote muko kutokea Lubumbashi, Manyema, Kindu na kutokea sehemu zingine ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kutokea mashabiki kutokea nje madiaspora, kutokea upande wa Amerika, Kanada, Australia na kutokea nchini Norvege, tunawakaribisha tena mara mengine katika vipengele vyetu vya habari vya leo. Kwa sasa leo tuko na mengi ya kuwatangazia katika yote yanayopitikana katika ndani ya uwanja mapigano. Kwa sasa mashabiki zangu, nimekuuliza tayari umesha kujiabone ama umesha kusubscribe? Na ukisubscribe ukijiabone mara moja, eka comment yako tayari unieleze wewe ni shabiki kutokea upande gani. Mashabiki zangu, mara moja nawapeleka katika habari zetu tuko nazo katika habari zetu za leo. Kwa sasa nawapeleka ndani ya uwanja wenye mapigano ndani ya seta ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari zetu mara moja nakuja kuwapeleka ndani ulayani Masisi. Masisi kwa sasa mapambano yanaendelea kuwaka tangu leo asubuhi muda wa saa 12 asubuhi katika ndani ya seta tofauti katika eneo ya Malemo. Kwa tata niliwaambia kwa sasa eneo ya Malemo imezingatiwa na jeshi la waasi upande moja na wanajeshi wa wazalendo katika upande mwingine. Malemo na kuelekea katika eneo inaitwa Mihanja. Kwa sasa mashambulizi haya imeendelea kuwaka moto kati ya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na wanajeshi wa wazalendo pamoja na jeshi wa M23. Tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 mashambulizi tu ameendelea kuwaka katika ndani ya seta. Ilikuwa katika tangu tarehe 12 ndio mashambulizi alianza katika eneo ya Malemo mpaka ndani ya kijiji cha Mihanja, na kwa sasa mashambulizi ameanza mpaka tarehe 13, mashambulizi akisonga tu mpaka tarehe 14, mashambulizi ameamuka tena mpaka tarehe 15. Masisi eneo ya Kasenyi na katika eneo ya Luki Katavu, mashambulizi tena yameendelea kuzuka katika eneo hizo. Kwa sasa haya mashambulizi yamewaka katika muda huyu, wanajeshi wa M23 na wanajeshi wa Zalendo wanaendelea kukabiliana katika seta huyu. Kwa sasa mashambulizi haya wanane walianza mashambulizi ili niwapeleke mara moja. Serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC ndio walianzisha mashambulizi kuvamia ngombe za wahasi katika eneo ya Kasenyi, Luki na kuelekea eneo ya Katovu. Kumbuka hizi ni eneo zilikuwa zikimiliki waasi M23 kwa sasa mpaka kwa muda huyu, mpaka mashambulizi haya wanajeshi wa M23 walishambuliwa katika muda jana tarehe 14 walishambuliwa muda tangu tarehe 13.
Waliwashambulia muda ilikuwa muda tarehe 14 usubuhi saa 10 wa asubuhi wa usiku wa asubuhi kuamkia tarehe 14 waliwashambulia, ilikuwa ni muda kabisa saa 10 mapema. Wanajeshi M23 mara moja walirejesha kwa kurejesha ama walipigana, ilikuwa ni muda wa saa 10 na muda wa saa 6 wa mchana. Kwa sasa mashambulizi haya ilikuwa ikiendelea kuwaka moto zaidi, lakini kamanda huyu ama porte parole wa waasi M23 Lawrence Kanyuka ametangaza kupitia mtuto huyu wa risasi umeendelea kupitikana katika ulayani Masisi katika sekta tofauti na kulaumu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa kusema kama tayari FARDC inaendelea kuvamia ngombe za jeshi la waasi M23 kwa sasa bila hatia katika sehemu raia population wanaendelea kuishi, kwa sababu mashambulizi haya inaendelea kushambulia katika muda wa usiku, kwa sababu raia population wanakuwa kilala kwa sasa. Na katika habari zingine nakuja kuwapeleka Goma. Goma tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka wa 2026, serikali ya waasi M23 walipokea wanajeshi watatu kutokea nchini Kinshasa wa gouvernement wa FARDC, majenerali, colonel na majoro waliingia katika ndani ya Goma kwa sehemu ama kwa mambo ya usalama. Kumbuka serikali ya waasi walikuwa na maelewano ili kwa sababu wanajeshi hawa inabidi waingie katika Goma kwa sasa, ili kuna vitu walikuja kukagua ili moja kwa sababu ya mfumo inavyoendelea katika harakati wa Goma. Kumbuka waliowaleta ni viongozi wa MONUSCO. Kumbuka MONUSCO imewaleta katika uwanja wa ndege mara moja katika ndani ulayani seta ilenye Kavumu, uwanja wa ndege mara kwa moja. Na kwa sasa tutakuja kuwapasha mambo haya yanayoonekana katika seta hili, na kwa sasa kuna mengi viongozi hao walikuja kukagua ama katika mfumo huyu unavyoendelea katika ndani ya seta ndani ya Goma. Habari mengine kutokea katika seta yenye uwanja mapambano tunavyoelekea katika eneo hizo, niliwatangazia kuambia kwa sasa mambo inaendelea kubadilika. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC kutokea upande wa Sud Kivu na kuja kuwapeleka mara moja katika seta ya Sud Kivu huko ndani ya Kalemie. Kalemie muliona mzozo ulioonekana katika ndani ya Kalemie katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa walikuwa kikimbizana na wanajeshi walijiteula kwenye uwanja mapambano na kusema hawataki kurudi kwenye mapigano kwa sasa, wamechoka na mapigano ya serikali, mapigano inavyoendelea katika upande wa Sud Kivu. Na ni nini ilitokea kusababisha wanajeshi hawa waachane na mapambano haya? Ni jambo lenye kuonekana katika mfumo wa kiserikali lipya. Kumbuka serikali ya sasa lenye mimeanza mfumo mpya. Niliwaambia kwa sasa serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo ilianza mfumo lenye kunyang'anya wanajeshi wa kiserikali, kuwanyang'anya matelefone ili wasiingie kwenye uwanja mapambano, wako na mambo komunikasio ya telefone kwa moja kwa moja. Sasa inabidi wabake na radio za kivita peke yao. Na kwa sababu gani hili ilisababisha serikali ichukue uamuzi mapya kwa sasa? Ni kwa sababu serikali ilikuja kuona kwa sasa kuna vitu vinavyoendelea katika uwanja mapambano kwa kisiri bila serikali kutambua. Na kwa sasa viongozi kutokea Kinshasa walilazimisha katika wanajeshi wote kuonekana katika sekta ya Sud Kivu kwa kuanza kuwanyang'anya matelefone. Lakini hili lilileta jambo gani? Wanajeshi walilaumu kwa sababu waliona wanajeshi kutoka upande wa Nord Kivu hao, kwa nini hawanyang'anywi matelefoni? Kwa nini wanajeshi wa Sud Kivu njo walinyang'anywa matelefoni? Hili ni jambo liliendelea kuleta wasiwasi wanajeshi kwenye uwanja mapambano. Kwa sasa watu wengi wamejilaumu, watu wengi wamejiuliza mengi zaidi. Ndio maana mliona hiyo kelele ama pelele pelele ilionekana katika ndani ya Walikale, ndani ya Kalemie, mpaka magari zilikuwa zikikimbizana na watu katika ndani ya Kalemie vijiji tofauti. Kumbuka wale walikuwa ni wanajeshi walikimbia, waliachana na kijeshi wakakimbia katika. Kwa sasa serikali ilibidi waanze kuwakabiliana nao, lakini na serikali ilianza kufanya operation mara kwa moja. Kumbuka kuna watu wanajifanya ni wanajeshi wa FARDC, lakini wanafanya mambo ya uvamizi, mambo ya ushambuliaji kwa kuingilia raia population, kuwanyanyasa. Wanajifanya ni serikali, lakini wanafanya mambo ya kuiba, wengine wanajifanya ni wanajeshi wazalendo. Kumbuka sasa Habari yenyewe nilikuwa nikiwaletea kwa sasa katika mgogoro ulikuwa ukipatikana Kalemie, kwa sasa iliendelea kuleta wasi wasi kwenye raia population kutoka upande wa Baraka na wengine kutokea ulayani Fizi. Kwa sasa hili ni jambo lilionekana kwa raia population kuona kwa sasa kama serikali na mseme inakuja kukomboa, na kwa sasa wanajeshi wanaendelea kuachana, wanajeshi wanaanza kukimbia kwenye seta lenye mapambano. Kumbuka hii ni jambo lenye watu wengi wanaendelea kuwa na wasiwasi moja kwa moja. Habari mengine nakuja kuwapeleka eneo inaitwa Chonka. Kwa sasa eneo ya Chonka kwa sasa kumeonekana hali mbaya zaidi kwa sababu vijiji vinaokumbatia Chonka kwa sasa raia population kutokea eneo inaitwa Nyandela ndani ya seta ya Kangulo kutoka eneo ya kijiji cha Nyamombo kulionekana mavamizi kati la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanajeshi wa saba waliofanya uvamizi wa uporaji katika soko la Nyamembe kuivia wa raia population pesa zao katika vijiji hivyo. Na kwa sasa hili ni jambo linaloonekana katika seta moja kwa moja na kuja kuwapeleka eneo inaitwa Chulwe. Chulwe kwa sasa eneo ya Chulwe kumeonekana uvamizi ya wanajeshi wa wazalendo watano na wanajeshi watatu walifanya mambo ya kuungana ili waendelee kufanya unyanyasaji. Wanavaa nguo za kijeshi, lakini hawa ni wanyanyasaji, wanaenda kuibia raia, wanasema hao ni wanaserikali kwa sasa, lakini kwa sasa hao kumbi ni wavamizi. Lakini serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutokea eneo ya Chulwe wanaendelea kufanya operasio kuwasaka watu hao wanaojifanya wanajeshi, kumbi ni wavamizi kwa kufanya mambo ya uporaji moja kwa moja na kuja kuwapeleka katika vita hili linaloonekana katika nchini nche huko ndani Irani na Amerika tangu jana tarehe 14 mwezi wa saba mwaka wa 2026 katika eneo ya Irani, mashambulizi inayoonekana katika Irani ilishambulia Amerika na kwa sasa Amerika na kwa sasa nao imeongeza vifaa vingi zaidi ili kuanza kushambuliana na Irani. Kwa sasa mashambulizi kati ya Irani na Amerika imeendelea kuwaka moto zaidi. Habari mengine nakuja kuwapeleka katika ndani ya Rusia, Burusi pamoja na nchini Burundi. Mara moja nchini Rusia na nchini Burundi wamekutana kwenye mkataba lenye kufanya kazi kimoja moja kwa kukabiliana mambo yao ya kibiashara moja kwa moja. Kwa sasa hili ni jambo linakamilisha katika nchini Burundi na nchini Burusia mara moja kuungana kwenye mkataba la mambo za uchumi. Na habari mengine nakuja kuwapeleka katika eneo ya Bunia. Kwa sasa imeendelea kuponyeza ama ugonjwa wa Ebola unaendelea kusambaa katika ndani vijiji ifatazo ulayani Bunyi na katika eneo ya Butembo na kuelekea ndani ya seta ya Beni. Na habari mengine kwa sasa nimewaletea kwa sasa katika habari zetu kwa leo, na kuja kuwapeleka tena habari zingine tumepata Beni. Beni kwa sasa kumekuwa mashambulizi ya wanajeshi wa ADF wamevamia raia population na wanajeshi. Kwa sasa kumekufa watu saba. Watu saba kati ya jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kumekufa wanajeshi watatu na raia population kumekufa raia watatu wa ine. Kwa sasa wote kwa ujumla ni watu wa saba kwa sasa waliopoteza maisha jana tarehe 14 mwezi wa saba mwaka wa 2026. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV ama kupitia media Goma TV, utaendelea kujua mengi yanayopatikana katika ndani wa uwanja wenye mapigano kwa sasa. Na katika muda wetu habari mara moja na kuja kuwapeleka kwa sasa katika eneo ya Mwenga, habari zetu tuko nazo moja kwa moja. Mwenga mambo inaendelea kubadilika kwa sasa, kati la jeshi la M23 kwa sasa wanaendelea kuingia katika vijiji vinavyokumbatiana na Mwenga Senge na kuelekea katika eneo na katika vijiji vinavyoelekea katika Itombwe na katika vijiji vinavyokabiliana na Itombwe kwa sasa moja kwa moja. Na ulayani Fizi tena wanajeshi wazalendo wameacha kijiji cha Kiseke mara kwa moja. Kwa sasa wanajeshi M23 wamemiliki na Twirwaneho wamemiliki vijiji hivyo.
Kuna habari zingine zinaendelea kuonekana kwenye mtandao kusema tayari, ili watu waelewe moja kwa moja kusema kama jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wameendelea kuingia katika eneo ya Minembwe. Kwa sasa katika taarifa hii ninavyokuletea, hili ni habari lenye sio ya uhakika, kwa sababu hizi ni habari zinaendelea kutambaza habari za kitambo. Kwa sasa jeshi lilomiliki Minembwe ama wamemiliki vijiji vyote vinaozingatia Minembwe. Hakuna mwanajeshi yoyote wa FARDC ama wanajeshi wa Wazalendo wamekaribiana na katika eneo ya Minembwe. Hizi ni eneo sasa zimethibitishwa na waasi moja kwa moja pamoja na Twirwaneho. Na katika muda wetu habari huyu tuje kupatana kwa habari zetu mara kwa moja. Mashabiki zangu nawapenda tena zaidi, Mungu awe pamoja, tuje kupatana kwa habari zetu ifuatazo leo tarehe 15 mwaka wa 2026. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilikuwa inasubiri waasi M23 kuondoka katika vijiji hivyo, lakini kwa sasa hakuna mahali M23 wameondoka moja kwa moja. Endelea kuungana na mimi utajua mengi zaidi. Bye bye.